Katika moja ya posti zilizopita hapa katika YouTube channel ya 1news Tz umeweza kumsikia bondia Hassan Mwakinyo akitolea ufafanuzi kile ambacho kinaendelea kutokana na taarifa za kuwepo za kufungiwa kwake huko nchini Uingereza. Sasa kama hujaweza kusikia nini ambacho amekizungumza Hassan Mwakinyo, unaweza kumsikiliza hapa kile ambacho amekizungumza moja kwa moja katika YouTube channel yetu hii katika posti mbili zilizopita. Sasa kutokana na kile ambacho amekizungumza, ameendelea kutoa msisitizo. Pia ameweka msisitizo katika ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka picha akiwa amekunja ngumi huku na kuandika, guys, naomba niweke sawa kuhusiana na huo uvumi. Mimi sijafungiwa kama wanahabari wanavyoeneza, ila British Boxing Body Control ni moja ya sheria yake hairuhusu mchezaji yeyote aliyepoteza kwa TKO au KO kurudi ulingoni kwa muda wa siku 45 zipite mpaka siku 60. Lakini hiyo haimaanishi mtu huyo kuvunja sheria au kufanya kosa lolote lile ambalo litaharimu yeye kutocheza pale tena. Nimeweka picha mbili hapo, ukisweep utanielewa, na muwe makini na habari hizo mnazoeneza. Ukiwa mwanahabari wa michezo lazima ujifunze kujua sheria kabla ya kuongea jambo. Assalamu alaikum, aliandika Hassan Mwakinyo kupitia katika posti hiyo ya Instagram, na watu mbalimbali, mastaa mbalimbali wakijitokeza na kuandika maoni yao kuhusiana na posti hiyo aliyoandika Hassan Mwakinyo. Dulla Makabila ameandika Champions akiweka na alama ya ngumi na kuonyesha mikono juu na kumtagia Hassan Mwakinyo. Musa Kitale akiandika Mwakinyo mmoja tu, akiandika hivyo, na watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao hapa katika posti hiyo ya Instagram ya Hassan Mwakinyo. Lakini pia mmoja wa watu waliotoa maoni yao mara tu ya taarifa hizo za kusimamisha kwa Hassan Mwakinyo zilipotoka alikuwa ni waziri wa zamani wa michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, ambaye yeye aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba nimeshtushwa na taarifa hii ya bondia wetu Mwakinyo kuchukuliwa hatua hiyo na Baraza la Udhibiti wa Ndondi Uingereza. Kamisheni yetu ya ndondi za kulipwa PBRC inasemaje kuhusu hili? Ni kweli au ni porojo za kimtandao? Kama ni kweli, kamisheni yetu imechukua hatua gani kujua sababu za hatua hiyo na kifanyike nini kumsaidia kijana wetu ikiwa hakutendewa haki? Aliuliza Mheshimiwa Harrison Mwakyembe. Lakini ndio hivyo, Hassan Mwakinyo amezidi kulitolea ufafanuzi hilo swala. Bondia Hassan Mwakinyo alipoteza pambano lake dhidi ya LiamSmith Septemba 3 mwaka huu, pambano lililofanyika nchini Uingereza, na alishindwa kuendelea na mpambano huo kwa madai kuwa amepata enka iliyokuwa imetokana na viatu vilivyokuwa amepewa kucheza pambano hilo, kutokana na kile ambacho yeye mwenyewe alikibainisha kwamba alipoteza baadhi ya vifaa vyake kama begi ambalo lilikuwa na vifaa kama viatu ambavyo alitakiwa kucheza katika siku hiyo, lakini hakuweza kuvipata kwa wakati, kitendo kilichofanya waandaaji wa pambano hilo kumpa viatu vingine, viatu ambavyo vilimsababishia maumivu katika mguu wake. Kumbuka bondia Hassan Mwakinyo alitangaza kwamba Januari 23 mwaka 2023 atapambana tena na LiamSmith katika pambano la marejeano ama rematch, na taarifa hiyo iliyosambaa haikusema chochote juu ya muda wa kumfungia Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo yeye mwenyewe amesema kwa siku 45 ndio hataruhusiwa kupambana huko nchini Uingereza. Lakini bondia Hassan Mwakinyo anaweza kupigana katika pambano ikiwa hatapigana katika taifa lingine lolote isipokuwa nchini Uingereza tu. Lakini kama unakumbuka, hivi karibuni tulikupa taarifa hapa za bondia Hassan Mwakinyo kupanda kwa nafasi mbili kutoka nafasi ya 40 na kwa sasa yuko katika nafasi ya 38 katika mabondia 1953 katika uzani wa Super Welter kidunia. Hayo ni maendeleo ya bondia Hassan Mwakinyo. Bondia Hassan Mwakinyo akitolea ufafanuzi swala la kufungiwa, akisema kwamba daktari alimpima mara baada ya kumalizika kwa pambano lake ambayo alipoteza kwa TKO na kuweza kugundua kwamba ana shida kiafya, na bondia akiwa na shida kiafya, kama umeweza kumsikia Hassan Mwakinyo, anakuwa suspended kwa nchini Uingereza kwa siku 45 mara baada ya kupoteza pambano lake, na pambano hilo alipoteza kwa namna ambayo si ya kawaida, na ndivyo hivyo sababu za kiafya daktari alimgundua, na sheria zinasema kwamba akiwa hivyo basi atakuwa suspended kwa siku 45. Na Hassan Mwakinyo katika siku za nyuma Mara baada ya pambano hilo la Liam Smith, alisema kwamba kutokana na kitendo cha referee kuwa unfair kwake kimemlazimu promoter Ben Shalom kumpa nafasi nyingine ya mechi ya marejeano, yani rematch, ambayo itapigwa Januari 23, akiandika Hassan Mwakinyo Januari 23 ya mwaka 2023. Kumbuka Hassan Mwakinyo bado anaendelea kujifua na usongo wa pambano hilo ya Januari 23, na yeye mwenyewe Hassan Mwakinyo aliwashukuru Sky Sports kwa kumpa nafasi nyingine tena hiyo ya Januari 23 kwa pambano hilo la marejeano dhidi ya bondia Liam Smith. Na Hassan Mwakinyo pia aliwahi kusema kwamba anahitaji mechi mbili kabla ya mechi hiyo ya marejeano dhidi ya Liam Smith. Anahitaji mechi mbili ambazo ataweza kupambana, mapambano mawili ambayo ataweza kupambana kabla ya mechi hiyo ya marejeano. Taarifa njema ya bondia Hassan Mwakinyo ni kwamba hivi karibuni ametangaza pia kuja na Boxing Academy yake, kituo ambacho bila shaka kitakuwa ni kwa ajili ya kukuza mchezo wa ngumi kwa Tanzania, hasa kwa vijana wanaochipukia. Hiyo ni taarifa njema. Lakini taarifa nyingine njema, ye mwenyewe pia alishawahi kutangaza kwamba lile begi lake lililopotea nchini Uingereza, begi hilo ambalo lilikuwa na vifaa kama viatu na vifaa vingine, sasa amelipata. Kwa hiyo alitangaza hilo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwamba amelipata begi hilo. Taarifa nyingine ya Hassan Mwakinyo ya hivi karibuni ni kile ambacho alikizungumza katika mtandao wa kijamii. Aliweka posti hii ambao nikinukuu hapa, anasema kwamba pengine labda msitake, msiamini au msipende kabisa na hili, lakini yapasa mkubali ya kwamba mimi ndio mwakilishi wa taifa lenu kwa sasa na nyakati zote zijazo, na itaendelea kuwa hivyo hata bila ya sapoti ya yeyote, kwani mara zote nilipoachwa na watu bado Mungu alinishika. Hivyo itaendelea hivi na nitaendelea hivi bila kuchoka mpaka mwisho wa uhai wangu katika boxing career yangu, juu ya kwamba wengi ampendezwi na hilo nafahamu, lakini hakuna namna tunaweza futa kalama ya Mungu na jitihada binafsi za mtu. Na kutokubali hili bado haimaanishi chochote, bali ni chuki ya moyo wako kushindana na uhalisia uliopo. That it. Akiongea bondia Hassan Mwakinyo kupitia katika moja ya posti zake za hivi karibuni tu katika Instagram. Nikukumbushe, bondia Haithani Hamza Arfani au Hassan Mwakinyo kwa sasa anafahamika kama Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania, lakini kwa nchini Uingereza akifahamika kama Power Punch. Ni bondia mwenye nyota 3.5 kwa sasa katika mtandao huu wa BoxRec, ambapo ukienda kwa sasa wanakuandikia ni suspended, lakini bado takwimu zake na rekodi zake zinasomeka vile vile kwamba ni bondia ambaye amepigana jumla ya mapambano 23, na kati ya mapambano 23 ameshinda mapambano 20, huku 14 akishinda kwa KO. Amepoteza mapambano matatu huku mawili akipoteza kwa KO. Ana umri wa miaka 27 kwa mujibu wa rekodi ambazo zipo katika mtandao huo wa BoxRec mpaka hivi sasa, ambapo pia kama nilivyokuambia ukienda kwa sasa inaonyesha kwamba suspended, na vile vile inaonyesha bado ni mzaliwa wa nchini Tanzania, na rekodi hiyo katika mtandao wa BoxRec inaonyesha kwamba ni mkazi wa Miami, Florida nchini Marekani. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho anaendelea kukutolea ufafanuzi bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini nikukumbushe kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata link ambazo zipo katika sehemu ya maelezo hapo chini au description, zitakupeleka moja kwa moja katika page yetu ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Lakini nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, unayo nafasi ya kutangaza nasi hapa 1news Tz katika YouTube channel yetu hii. Kama wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara, unao nafasi ya kutangaza nasi. Cha kufanya ni tuandikie tu ujumbe mfupi kupitia Instagram, Facebook au Twitter kwa kutuandikia ujumbe mfupi katika message au kutu DM. Ukituachia mawasiliano yako, tutawasiliana nawe moja kwa moja na kufahamu juu ya kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.